Na ukishamuoa utampa mimba nako katoto utakaleta tukalee.
Usijali mke wangu.
Wambea nao wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi, wanafiki wamejawa na chuki.
Hivi wademu, una kazi za kufanya
Hii pia ni kazi yangu ukiachana na kazi nyingine.
au sio?
Mm. Kwani kazi yako ni ipi?
Utakuja kuijua tu.
Wambea nao wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi, wanafiki.
Nafurahi sana kuwa na wewe na kwa jinsi unavyonijali.
Usijali.
Mhm. Uliniambia natakiwa kusaini.
Usiwe na haraka. Jambo letu wiki ijayo tunataka tufunge mtaa hapa.
Nisije kusaini kuuzwa.
Amna bana.
Hunger of mama, it claws the night, steals our breath, steals the light. Church bells quiet, like the moon's despair. Wolves and shadows, they linger there. Hunger of mama, it swallows the sun.
Vipi wewe unatembea angalia mbele?
Ila wewe macho yako yanaona mbele. Yangekuwa yanaona mbele wala usingenipushi. Alafu wewe nitakuonyesha.
We! Utanionyesha nini wewe? Kaonyesha hawa wajinga wenzio na sio mimi. Ha?
Hiyo ndio unayotakiwa kusaini.
Hunger of mama, it claws the night, steals our breath, steals the light. Church bells quiet, like the moon's despair. Wolves.
In shadows they
Ni hiki tu au kuna kingine?
Niko tu mke wangu mtarajiwa.
Hunger of mama, it claws the night, steals our breath, steals the light. Church bells quiet like the moon's despair. Wolves in shadows, they linger there. Hunger of mama, it swallows the sun, takes her heart.
Pole shoga yangu, wengine machizi. Hem, gonga kidogo.
Unatoa utoi?
Sasa mimi nitatoaje kwa mtu ambaye sio mpenzi?
Eh? Waoni si hatupende, yani chochote tunachukua. Umeelewa? Mimi hata dukani nikienda chochote yani sitoi hela.
Eti mimi nitatoaje wakati nyinyi sio wapenzi wangu? Nyo muone. Unatoa utoi? Unatoa utoi?
Maje? Unatoa utoi?
Unatoa utoi? Hebu geuka kwanza. Geuza kishundu hicho. Kishundu hicho tukague. Oya, geuka babu.
Hi?
Vipi?
Mwanangu Kejo?
Oi.
Wa hivi vitu vya Keno anapenda kupiga hivi yani. Hi?
Au sio mwanangu? Mtoto kumbe ana kishundu eh?
Umeona hii sura? Oh, hii sura ya mama lakini roho ya Israeli. Sichekeshi mwanangu.
Jishikilie we mtoto.
Sasa nisikilize mwanangu Kejo.
Oya mwanangu.
Wewe unapiga line 1 line 2?
Mimi napiga line 1.
Mimi naenda line 2 mwanangu. Unajua kitu changu sijakisawi.
Au sio?
Eh.
Kama kawaida yako mwanangu.
Kama kawaida.
Sasa mwanangu, location wapi? Samahani, unaona mazingira sielewi.
Tukienda huku tutakutana na Kipala Mbabe na Niliupe Kado. Sasa itabidi tuende huku.
Au sio?
Eh.
Uko fresh lakini.
Huku nyama.
Sasa basi ngoja mimi nitangulie.
Eh? Utangulie wewe?
Eh, vipi sasa? Kwani si dakika kadhaa tu na kuachia, naona ndamaliza mambo.
Sema nini baridi, kila mtu anaenda na njia yake.
Hivyo yani. Sasa unawaza nini?
Sio
Hii hapa. Oya, nyosha huko.
changamka,
Oya, nyosha. Tembea wewe.
Wambea nao wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi. Wanafiki wamejawa na chuki, kufananisha na waza watu, kwera wakosi na ushirikina umekithiri.
Mke wangu, shida nini?
Kuna mtu kanikoroga huko.
Nini tena?
Maneno mengine si mpaka nikwambie, nitamaliza nayo.
Okay. Leo jambo letu limeenda vizuri.
Ndoa zimebeba siri, oh siri, siri, na nyumba zinaficha siri, oh siri, siri. Minatamani haya maisha yangu.
Kwa hiyo mke wangu,
Mambo mengine yaendelee.
Ndoa zimebeba siri, oh siri.
Naona jambo limeenda sawa mwanangu. Alikuja Kabobo hapa na mshenga wake, wamemaliza kila kitu.
Kama ameshaongea na wewe hamna shida mama yangu. Mimi nipo tayari kuolewa.
Nimefurahi sana mwanangu kwa kunipa hapa heshima hapa mtaani. Yaani hapa tunachosubiri ndoa ifungwe Tuwe tumemaliza kila kitu. Ndoa tunayo mwanangu na tunatamba nayo.
Yaani jambo liko lele lele.
Yaani kama unavyonijua mama yako, sinaga kazi mbovu.
Jamani.
Wambea nao wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi. Wanafiki wamejawa na chuki, kufananisha na waza watu, kwera wakosi na ushirikina umekithiri, wake wa mume mmoja hawapendani, chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Ndoa zimebeba siri, oh siri, siri, na nyumba zinaficha siri, oh siri, siri. Minatamani haya maisha yangu yawe na furaha daima, oh daima, na natamani hata nao wake zangu wapendane daima, oh daima, na ushirikina umekithiri, wake wa mume mmoja hawapendani, chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Chanzo ni my wife, my wife, my wife, my wife. Wambea nao wakosi kugombanisha maisha ya watu, kuweka mikosi. Wanafiki wamejawa na chuki, kufananisha ndoa za watu, kwera wakosi na ushirikina umekithiri, wake wa mume mmoja hawapendani, chanzo ni my